Mama kuja.
John, yani unaweza nifanyia hivyo? Yaani John, title deed ya baba wangu. Title deed ya baba wangu utanipatia.
Sikiza, sikiza, tulia kwanza, tulia kwanza, tulia
Mama amechukua simu mzee.
Utanipatia.
kwanza, tulia kwanza.
Utanipatia.
Bro, sikiza.
Title deed.
Bro, utatuninia hapa.
Title deed.
Chukua hiyo simu. Iko kwa hii mfuko bro, na akikunja hiyo mkono.
Title deed utanipatia.
Marcus, nishikie hii.
Title deed.
Nishikie hiyo nani? Chukua simu.
Atanipatia title deed. Ah! Title deed utanipatia.
Ilikuwa nimtolee documents kwanza, agree to sign agreement ya nini, ya title deed. Unaona? Title isifanyiwe anything, isichukue do, isikuwe transferred, isifanyiwe anything else. Unaona? Yeye awekewe tu hiyo nini, ionyeshane si tuko na title deed, amalize kulipa, akie before aende tunamrudishia.
Bro,
Unajua tu mambo imechemka jo. Juu sasa we sijui utafanya aje Mary, mambo yake imenini, chat zetu zimeanza kuingiliwa.
Hello guys, hello guys manze. Welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you man. Tupo site. Tupo site, tumeongea ongea kidogo na kitu spendi, mi siku hizi nataka kupunguza. Sitaki kuongea sana cause pale mnasemanga naongea sana. I'm learning how to be silent so that we sort these things in a very high quality way. Sasa nyinyi mmeona mambo venye yanazidi kuendelea kati ya John, Mary. John na Mary, hao watu mimi sijui mambo iko katikati yao cause they said that they don't date. Ni ukweli kama wanadate ama hawadate hainihusu. But the problem iko hapa. Mimi najiuliza huyu Mary ni akili gani alitumia kutrust the person mwenye hajui, hajai kanyaga kwa ofisi, hajai fanya chochote na yeye, hajui ofisi iko wapi, but anakuwa na audacity ya kutumia huu msee 247,000, at the same time aende achukue title deed ya wazazi bila kuambia wazazi, in the way that anataka kusurprise wazazi kwenda majuu. Unajua unaweza surprise, sometimes unaweza surprise mtu kitu na mtu mwenyewe akusurprise. Yaani ume surprise kitu na kina kusurprise wewe mwenyewe. So Mary anajipata kwa ingo. Then the other thing yenye mimi nimemwambia siwezi fanya hii kesi. Kuniambia ati nisiite mzazi wake hapa. Kwani tutazurura hapa? Tutazurura hapa. So mimi sitaki kuongea sana. Mary, uko how old? 25. 25, you trust the person you don't know kabisa. Kwa sababu in the name of kwenda kuokoa familia. Really? So before that, ndugu yangu kuja kidogo. Wewe unielezee part side of you, the side yenye wewe unajua zaidi, kwa sababu umesema uko na mambo ya kuongea na mimi sitaki nikuharibie jina, sitaki ikue aje ati sijui nakuharibia jina ama nafanya aje. Najua uko na ofisi na kama ofisi yako iko legit, uko hapo kuisupport, si ukweli? Wewe mwenyewe ushasema ofisi iko legit, na pia mimi kuna maswali nitakuuliza. That is your office na that is your company. No need mtu akuja hapa aone kampuni yako aanze kusema kampuni yako sijui ni mbaya. Kwanza kampuni yako inajiita aje? Nataka tukujue zaidi.
Inaitwa Capricorn Immigration Agency.
Capricorn
Immigration Agency, CIA.
Capricorn Immigration Agency, IA. That is
It's kusta ina stand for CIA.
CIA.
Eh,
That is your company. Ya kupeleka watu ni Canada peke yake ama nini zote?
tuko na nini za Canada, za huko ma Asian countries kama huko ma Emirates, Saudi, Dubai, hivyo eh.
Oh, Emirates huko Saudi mbali mbali. Bro, nikuuliza, how did it start wewe na udem?
Sasa mi nilikuwa nimekaa tu nimebangaiza, nikapata call. Si ndo akajiintroduce akaniambia anaitwa Mary, ameona posta yetu moja tumepost that tuko na hizo nini maofa za kupeleka wasee nje za kazi. Si nikamuuliza amesomea nini? Akaniambia alifanya secretarial. Nikamwambia secretarial job mzuri unaweza pata ya Canada, inaweza kulipa up to $1000 monthly.
Ndugu yangu nataka kuniongelesha?
Ni story za nini? Ni story za front office. Unaona? So ndo tukaanza process na msichana hivyo, tukaongea ongea, nikamwambia requirements hizo, passport, mara visa, mara nini, unaona? So after kuendelea, We, story ni yako ama ni yangu?
Mlipatana wapi? Mlipatana wapi? Okay, sawa, eleza.
So tukakaa hiyo masaa bado tunaongea kwa simu. So nikamwelezea hizo process, ndio nikamwambia tupange tupatane. Sawa? Akanipigia nikamwambia juu ofisi ziko pande ya Matuu, tupatane Thika.
Mkapatana Thika.
Yes. So she came to Thika. Tukapatana mahali kwa mkahawa, tukakaa hapo tukakunywa soda, yeye akakunywa sharubati yake safi.
Tukiongea ongea. So hapo ndo nikamwelezea process za payments nini hivyo, nikamuuliza uliza maswali tu zingine personal, watoto, akaniambia kuna mtoto mmoja, hivyo tu tukiendelea sasa kujuana
Kujuana zaidi, ehe.
So nikaona ni msichana mzuri. Ye na yeye sijui alinitrust haraka aje, but si unajua pia mtu ni mtu tu.
Eh, mtu ni mtu tu, eh.
So ikakuwa ni hivyo. After kumwelezea hizo requirements akaniambia yuko job, but akaniambia yeye atajua venye ata raise hiyo pesa. Unaona? So deposit yake ya kwanza ilikuanga 80,000.
80,000.
Ndio ilikuwa deposit yake ya kwanza kabisa. Then kutoka hapo monthly amekuwa akinitumia 5000, 2000, 10,000 hapo hivyo. Unaona? But mwisho wa mwezi ana make sure ametuma above 15,000.
Above 15,000.
Unaona? Akiland ka shughuli mahali ananitumia, akiland kengine ananitumia hivyo. So kuna time hata nilikuwa nimempea pressure aclear hiyo pesa kama tumeenda.
Kama mmeenda.
Kuna lot ingine, kuna lot ingine pia ilikuwa iende. Unaona? Because unaona saa mimi boss wangu na yeye alikuwa ananiambia kama haja clear the full amount haezi anza process.
Haezi anza process, ehe.
Unaona? Na mimi hata saa hiyo masaa yenye ulikuwa unasikia nikishinda nikisema tulikuwa tuende naye kwa ofisi. Though ni yeye alikuwa amesuggest sana. Unaona? Nilikuwa nimepigia sasa mdogo wangu secretary anitolee makaratasi za hizo nini ndo tuende nimwanzishie process kama madam ajue. Kwa hiyo ni msichana mzuri. Unaona? So tukaongea ongea, amekuwa akilipa pesa vizuri, isipokuwa hiyo time yenye nilikuwa nataka aende na hiyo group ya kwanza yenye ilienda, hata hizo picha ziko. Unaona? So aha, ikafika mahali nikaona ni kama process imeanza kudelay, mwezi ikaisha ya pili. So last month ndo nikamuuliza story na nini, ndo nikamwambia juu tunataka kuclear hii kitu aende. Unaona? Cause hii mwezi inakuja 26th kuna lot ingine pia inaenda nao washa clear, wanangoja tu. Unaona? So sikuwa nataka aachwe juu ya Eh.
Ulikuwa unataka aende date 26. Sasa bro, mimi wacha nikuulize, umenielezea. Mtu ataenda aje? First thing, hana visa. Si ni kweli? Hakuna document yote ako nayo. Hana chochote mpaka wewe unamdai.
Sasa organization yetu iko hivi.
Ataenda aje wakati wewe unamdai? Na ni date 26 zimebakisha siku ngapi? Tuseme tumebakisha mwezi mmoja na siku kadhaa. Si ni kweli? Useme tu mwezi mmoja na wiki moja. Hivyo ndo imebaki kufika hiyo date. Si ni ukweli?
Yeah.
Mtu ataenda aje wakati hana chochote, hajaona fomu yoyote, hajui ofisi yenu na wewe unazidi kuchukua pesa?
Sasa iko hivi. Si nimekuambia madam ndo alikuwa anani pressure nichukue pesa ndo amwanzishie process.
So wewe ni agent?
Eh, mi ni agent.
Aya, na mbona wewe ulimwambia?
Na mimi ndo nimesimamia hiyo process.
Aya, na mbona wewe ulimwambia wewe ndo main boss? Kulingana na yeye anasema
Kwa sababu unaona mi sikuwa naona haja ya ajuane na huyo madam. Unaona? Cause mi na answer to madam direct. Na wengine wote hata sasa ukienda kwa hiyo ofisi wenye utapata watakurefer tena kwangu. Unaona? Cause mi nikisha approve kitu huku chini, madam yeye kazi yake Eh, kazi ya madam ni kuapprove tu vitu zenye mi nampatia.
Wewe ndo field work.
Unaona? Huyu akimaliza payment hivyo juu payment zinaingia kwa account yenye iko registered under madam. Unaona?
Kuna document yote amefill?
Hata akikuonyesha, eh?
Kuna document yote amefill?
Bado hizo vitu sasa mimi ilikuwa nimjazie. Si unaona sasa hajamaliza kulipa.
Sasa
Unaona? Ilikuwa nimtolee documents kwanza, agree to sign agreement ya nini, ya title deed. Unaona? Title isifanyiwe anything, isichukue do, isikuwe transferred, isifanyiwe anything else. Unaona? Yeye awekewe tu hiyo nini ionyeshane si tuko na title deed, amalize kulipa, before aende tunamrudishia.
Nikuulize, kampuni zote hufanya hivyo? Ni swali tu.
Ah, mimi sijui sasa,
Kampuni zote hufanya, according to you, kampuni zote hufanya mtu kama hauna payment uchukue title deed upeane? Kwa sababu Kenye mimi najua hizi vitu kitu okay, kama hata sijui, lakini kuna venye idea niko nayo.
Huwezi bishana na madam.
Mimi naonanga mtu lazima ufanye biometrics. Ni ukweli?
Aya, Kitoo, nikuulize swali.
Uliza swali, ndugu yangu.
Sasa hii director wako akikwambia hapa hatuwezi filmia, twende mahali pengine, si utaenda?
Nitaenda kufilm, lakini kama nime pia mi lakini kama ameniambia reason.
Si wewe hujui vitu za kamera sana.
Kama ameniambia reason.
Sasa reason ndio hiyo nimekuambia. The reason ya kunipea title ni juu ya pesa. Sawa? Sheria ya madam inakuanga hivi. Kama hujamaliza kulipa, juu kuna watu tulipeleka wote sisi ndo tuliwalipia. Cause walilipa, mwenye alilipa hata pesa mingi hapo alikuwa amelipa 70.
Okay.
Unaona?
Okay, hiyo ni agreement yenu. Si ni ukweli? Na mbona hutaki mzazi wako ajue? Wakati nimesema hapa kuhusu mzazi, umebadilika kabisa. Na another question, who is this Liz? Ni Lily, anaitwa nani?
Alice.
Alice mwenye anakuambia Toka huyo dem. I think kila kitu the mission ilikuwa kuchukua title, sai jua venye utaanza kumtoka.
Hata Alice Alice mwenyewe atashtuka tu.
Mbona hizo text zinaongea hivyo?
Unaacha tu niseme, maana atajua ajue. Atashtuka tu hivi karibuni, lakini kitu iko. Wewe dem mambo yake iko sawa. Mimi ni mtu legit. Sawa?
Bro, mimi sikutrust mpaka do this.
Mimi msee, cheki. Okay, iko hivi.
Mimi nataka kuona document zenye mmefill.
Ningekuwa mbaya, sikiza. Ningekuwa mbaya dem kunipe title, ningeenda nifailiwe title for transfer. Unaona?
Madam, kuna document zote wamekupea ukafill? Hakuna document zote wamekupea ukafill? Ni nini umefanya? Kuja uongelelea hapa na urudi hapa. Kuja. Dakika tu moja na urudi. Ni nini umefanya? Kwa sababu pia mimi na hafu kukuuliza hapa. Kuja hapa. Ni nini wewe umefanya? Kwa hii kwa nini hawa? Ni nini umefanya ya kukuonyesha that unaweza travel?
Hakuna kitu yoyote nimefanya.
Haujafill document yoyote?
Hakuna document.
Biometric hujafanya?
Sijafanya.
Account umefungua?
Bado hakuna kitu yoyote nimefanya. Although alikuwa ameniambia account, niko na account, naweza tumia hiyo account.
Si unaweza link tu na nini? Si hata PayPal inachukua account za Kenya.
Lakini document, hakuna document yoyote. Nikamuuliza mambo ya passport, haja apply, hakuna kitu yoyote.
Kuna maybe majina amekuitisha kuchukua nini hizo vitu zote? Official names, bla hizo nini zote?
Yeah, hiyo alikuwa amenitisha official name, nikamwambia najua majina yangu, nilimpatia hiyo tu. Eh.
Na copy ya ID.
So lakini hakuna process umeanza. We kazi process umeanza tu ni ya kuchukua title, kupeana na kutuma pesa.
Na kuna photocopy yangu ya ID.
So far, So far yeye the only thing yenye details mi ndo niko nazo, ameshanipea details yenye tuna require kumuapplyia vitu zingine.
Na photocopy ya ID.
Sawa?
Hizo vitu zingine.
Sasa yeye hakuna document amesign bado. Ndo nilikuwa nataka saa hii kwanza tuende Tuende assign hiyo nini agreement ya story na nini.
Enda ukae pale. Lakini ananiambia ulikuwa umemwambia bado hamuendi, yeye ndiye amekulazimisha muende. Wewe ulikuwa umemwambia unaenda kuchukua client anatoka Mombasa.
Okay, nilikuwa nataka Nilikuwa nataka tuende and the reason is nimesha kupea reason. Mimi sitaki kubishana na madam. Hiyo tu ndo reason. Unaona? Sitaki kubishana na madam.
Lakini bro, mimi na mbona mimi kitu kinanisumbua, mbona ulikatalia simu? Hata ukutaka tumalizie mpaka saa hii umekatalia simu yako umepika tu. Unajua si hatuna right ya kukunyang'anya simu kwa mfuko ama kwa mkono.
Na si venye mmeng'ang'ana bana, hiyo ni invasion of privacy.
Ndo nakwambia sisi hatuna right. My fans, hatuna right ya kumnyang'anya hii simu yake kama ameitoa, lakini saa hii hatuna right ya kumpiga tuchukue hii simu. Maybe sasa tuingize that part of the police. Lakini kama amekatalia, ako na right ya kukatalia simu yake
It's my property.
mpaka tu report.
It's my property.
Lakini mimi nimeona huyu jamaa kama kujiongelesha imekuwa tatizo bro. So how can you, sasa utafanyaje starting from here? Tuna conclude aje hii kesi?
Mi nataka tuelewane na Mary. Tupange. Mi nitatafuta, nitajua tu venye nitaongea na madam. Nilete madam mwenyewe. Kama si kuenda na yeye, akiogopa kuenda nilete madam. Sawa? Tupange tupatane na yeye mahali penye hata feel ako safe. Kwa sababu sasa nimemtajia kuenda na yeye kwa ofisi, hata kama ni jioni, aanza kusema ati tunaweza enda huko tumuue. Hakuna kitu kama hiyo mimi naweza fanya. Ukiniangalia kama muache.
Wataka mwelewana Mary?
Tukielewana na yeye akikubali vitu namwambia twende. Cause mimi nilikuwa nimeongea na secretary wangu, hata madam ajui.
Mary. Mary, before tuongee na wewe rudi hapa.
Unaona?
Mimi nataka kuelewa hii mambo.
Madam hata ajui.
Rudi hapa.
Sikiza. Madam hata ajui kama kuna document nimesema atolewe, zitolewe zake za Mary.
Hata madamu ajui.
Madam bado hajui.
Na sasa anajua aje Mary ndugu yangu? Ndio unaendelea kujifunga. Yeye alijuaje jina Mary akasema umetoka?
Sasa mi sijui juu wakati mi nilimuonyesha hiyo picha nilipiga Mary, liona tu amechangamka akaniambia, we kama ni ude msiachili usiachilie.
Mary yako hapa mwambie basi.
Unaona?
Unasema ndio hii muelewane na nikiwa hapa sisi tunatoka hapa.
Yeah.
Mary simama hapa akwambie venye anataka. Asiniambie mimi.
Sasa Mary, Iko hivi.
Mwambie venye unataka.
Si nimeshinda nikikwambia nataka kuna documents nataka usaini. Sawa? So tuende na wewe. Kama u feel safe ni printiwe hizo documents ziletwe mahali sisi tutakuwa. Sawa.
Hapana.
Wewe uchague mahali utafeel uko safe.
Hapana.
Unaona?
Hapana, mi hiyo mambo nimeachana nayo leo. Wewe rudisha document na pesa yangu, hiyo maneno iishe hivyo.
Sasa hiyo labda tuelewane na madam.
Usiniambie mambo ya madam, juu mimi sijui madam.
Labda tuelewane na wewe.
Mimi madam wako, boss wako Haris simjui.
Ah, Mbona alichangamka akaniambia nisikuachilie?
Sijui Haris ni nani.
Unajuaje hakujui?
Anijui. Mi simjui.
Oh, unajuaje
Oh, mi simjui. Maybe kuna venye mmeongea mnitapeli, mi simjui.
Juu sasa mi unajua mnafanya hii mambo inakuwa ngumu.
Juu mimi hukuniambia mambo ya ardhi. Mimi uliniambia ofisi ni yako. Na ni wewe peke yako tunadeal na wewe, na mimi ndio tumekuwa tukideal na wewe peke yako. So sijui mtu yoyote mwingine.
Mnafanya tu hii mambo inakuwa ngumu bure. Juu sasa mi nikikwambia tuende na wewe kwa ofisi, hata uone ofisi yenyewe mahali iko, ujue ofisi iko.
Hapana, mi sijui huyo mtu mwingine. Mimi nakujua wewe.
Nataka nikuonyeshe vitu nafanya ni legit.
Mimi nakujua wewe John, na mimi najua wewe.
Nataka nikuonyeshe.
Mambo ya Aris mimi sijui Aris ni nani.
Nataka nikuonyeshe vitu zangu ni legit.
Mbona hukunionyeshanga hizo 4 months na saa hizi tunakuitisha hadi bag unakataa nayo?
Unaona?
Simu unakataa.
Basi bag mshachukua, mmeona vitu zilikuwa ndani.
Lakini si ulikuwa umekataa. Simu pia hutaki tusome. Hutaki kupiga simu kwa ofisi ati wako lunch.
Juu hizi ni property zangu, tena mnachukua by force.
Hapana, si by force, ni venye
Hakuna, that's invasion of privacy. Hiyo ni invasion of privacy. Yaani nikitaka kuwashtaki sinaweza washtaki.
Ukutushtaki useme nini sasa?
Mna invade privacy yangu aje? Mnanyang'anya vitu zangu forcefully.
Mambo ya Aris sasa mimi sijui mambo yako na Aris.
Hata afadhali hivyo tena mmerekod.
Mimi najua wewe, Aris simjui. Lakini mmekuwa mkidiscuss na Aris, so mimi sijui.
Okay, ni sawa. Tufanye hivi. Mimi hata nilikuwa nataka tu usikize hii. Tuende form zikuje. Kama hutaki kusign, juu madam si anakuja.
Hapana, hakuna pahali naenda.
Si madam utakutana na yeye huyo Alice, utapatana na yeye hapo.
Madam ni nani? Mimi simjui. Tutaongea aje na tujai ongea?
Iko hivi. Wewe mwambie hiyo story umeachana nayo, unataka pesa.
Juu si niliambia nikianza, niliambia mbona
Na mbona bro kama ulikuwa
Si mimi pia nitakuwa hapo.
unaniingiza? Sasa utamwambia, mimi wewe ndio tunaongeanga na wewe.
Unaona? Sikimbi, nitakuwa hapo. Ni sawa na but nataka nikimwambia wewe pia utakuwa hapo.
Sasa wewe ndio utamwambia, wewe ndio utamwambia. Hapana, wewe ndio utamwambia, mimi mambo ya yenyu mimi sijui.
haya, nyinyi convince yenu venye mlichukua nia namba kwa post ya stima siku.
Na mimi Aris hakuwa. Aris hakuwa na hujai niambia mambo ya Aris. Nimejua leo mambo ya Aris ati na ndiye boss wako.
Okay. Sasa wewe unataka tufanye aje? Juu nikikwambia tufanye hivi, usikii.
Venye nataka nipige simu, nataka upige simu, nataka upige simu document ikuje.
Nikikwambia tufanye ingine. Masaa bado.
Juu hii kesi sitaki iende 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 hivi.
Masaa bado. Hakuna mtu atashika simu ya ofisi.
Kwani wanakulanga how many hours?
Mimi sijui.
Hapana.
Sishindangi kwa sisi sasa tuko nayo hapa.
Piga simu. Hakuna hata ofisi.
Sishindangi kwa ofisi.
Mi siamini kuna ofisi iko hapo. Hakuna ofisi iko hapo.
Sishindangi kwa ofisi. But unajua mimi najaribu kukuonyesha mambo yangu ni legit.
Ni legit na unashinda ukinipeleka hivi unanipeleka hivi unaniambia mambo ya Aris, boss wako.
Hakuna venye nakupeleka. Tulikuwa tuende hata kama si hawa wasee ungejua Alice.
Aris ni nani kwanza, kitu ya kwanza? Pesa yangu nimekuwa nikikutumia. Mbona huku unaniambia Aris?
Ngoja.
Ya kwanza nikakutumia, si ndio?
Ungejua Alice kama si hawa.
Ya pili nikakutumia.
Ungejua Alice kama si hawa. Hapana, jibu swali yangu.
Mbona huku unaniambia Aris?
Jibu swali yangu kwanza.
Okay.
Ungejua Alice?
Singejua.
Na sasa si ni mimi una deal na mimi.
Si ni Mungu tu, ni mambo ya Mungu tu.
Okay, madam fanya hivi. Huyu mshaongea na sitaki muonekane ati mnapingana tena. Amesema tu akuite akwambie muelewane. Na kama kukuita mumeanza kufurukana tena, mimi sitaki mfurukane. Unanielewa?
No, acha tuite madam.
Eh.
Kama hataki hiyo story aseme.
So the thing is here, wewe enda pale, mimi mwenyewe nimalizane na la sio hivyo. Wewe nataka tuite mama yako. Hiyo tu, enda pale. Sasa bro, tuna conclude aje? Sitaki tusikue makesi mingi hapa tena. Tuna conclude aje?
Mi nishasema. Madam mi kama hataki hizo story nilete madam mwenyewe.
Haya, simupigie simu sahi basi.
Juu yeye ndo mkubwa wangu. Si amekuwa akideal na mimi.
Ah, wewe pigie hiyo Alice simu sahi.
Unaona? Hakuna mtu atashika simu sahi.
Upigie tu sahi umwambie anahitajika mahali.
Hata sidhani simu yangu iko na credit.
Yangu iko na credit. Mpigie tu sahi, yangu iko na credit. Shuko namba yako.
Simu yake iko mteja.
Iko mteja.
Simu yake iko mteja.
So bro, sisi hatutakulazimisha.
Na ya ofisi niko sure hakuna mtu atashika.
Sisi hatutakulazimisha.
Sasa iko hivi, mi tuchukue tu madam, oh Mary, eh.
Huyu pia sisi tukiwa
Ai, mkitaka kukua ni sawa. Juu sasa mi mkitaka kufuatilia kama lazima mumsaidie, it's still okay.
bro.
Unaona? It's still okay. But mi sijui kama madam, unajua yeye hapendi drama na hapendi kucause masini. Unaona?
Sasa drama na masini, nani amecause drama? Hata pia sisi hatupendi drama, hatupendi kukosa masini. Ndio maana tumekuambia sisi hatuna right ya kukupiga ama kukunyang'anya simu ama kufanya aje.
Lakini hii kitu yote haingekuwa hivi kama si wewe.
Mimi kama si mimi.
Wewe ndio umesababisha hizi vitu zote.
Bro, mimi sijasababisha. So tufanye hivi ndugu yangu. Angalia hiyo kamera hapo. Ambia Alice kitu basi. Mwambie kitu.
Wewe madam,
Mwambie kumelipuka. Kama anaona ataona nini na hii video mwambie.
mahali utakutana na hii video bana. Najua tu mambo imechemka jo. Juu sasa we sijui utafanya aje Mary, mambo yake imenini. Chat zetu zimeanza kuingiliwa. Sijui Kitoa ameona nini. Na bro, hukufaa kuingia chat zangu hivyo hata kama.
Sikuingia chat zako nani.
Hukufaa.
Mimi hata sitaki tuongee mambo mengi.
Yangu na madamu huko uingie. Lakini madamu ali unaona hii video. Wewe ni sawa. Wewe jua tu mambo imechemka.
So my true fan, nyinyi wenyewe mmesikia.
Hivyo hivyo tu.
Mtaona kama nimefanya decision mbaya ya kuita mzazi wa huyu msichana ama nimsikize kwanza pia niongee na yeye ndo niweze kuita mzazi. Cause najua nikiita mzazi kutalipuka zaidi. Kutalipuka kulipuka na hata kuungue. Siwadanganyi. So nyi mnafikiria aje? Ni vizuri niite mama yake ama niongee naye pia tusikize part yake ndo tuweze kuita mzazi? Marcus, wewe unasema aje? Represent the fans.
Tuite, tumuite.
Tuite mamake.
Hivyo ndo mimi naona.
Lakini according to me tungemsikiza naye pia atuambie kulianza aje na nini kilichofanya afanye hivyo, ndo maybe tuweze kuita mamake.
Suggestion umeuliza by the way, mi yangu imekuwa hivyo.
So tu combine zote, tuongee naye, but at the same time lazima tumuite.
Lazima tupate ukweli pia.
Si tunataka tujue hizi mambo zinaenda aje, si ndio? Ama niaje ndugu yangu, uko comfortable mamake akikuja?
Unajua sasa mimi hata sijui mama yake.
Hata hujai muona?
Eh.
Hata umujui?
Mimi simjui.
Naitwa Kenya.
Mahali imefika kama mbaya mbaya.
Kama mbaya mbaya.
Eh, kama mbaya mbaya.
So mimi sina lingine.
Kim kidili na mimi. Mchunge sana.
Bro, sisi hatuna ubaya na wewe. Wewe hata ututishie. Sisi hatuna ubaya. Lakini tuko sawa. So my mimi nimesema thank you whichever time you watching. Wewe mwenyewe utuambie wazo lako ni lipi. Hii mambo inaenda namna gani? Sababu hata mimi saa hii ni kesi ingine kubwa kabisa. Kudeal na mashamba, matitle na watu wa kuenda majuu. I rest the case. So mimi nimesema thank you. Wacha tuongee na huyu msichana atuambie nini kilichomfanya, kilichomtrigger kabisa, ndo tuweze kuita mamake. Mimi nimesema thank you na tupatane next time. Bye bye.